Endelea kuwaomba kina mama waweze kujitokeza. Kwa sababu gani? Tunaposema TLP sisi mgombea wetu ni Mheshimiwa Magufuli, ni tuna vigezo ambavyo tumevitumia. Mheshimiwa Magufuli ameweza kuwatetea wanyonge. Unapokuwa umetoa elimu bure, tayari umemkomboa mama, umemtua ndoo maji kichwani. Sifa kubwa ambazo amewasaidia wamama ni pamoja na elimu bure, ni pamoja na swala la maji. Muda mwingi Watanzania wengi hususan wamama walikuwa wakipoteza muda mwingi kufata maji, hasa vijijini. Matatizo ya maji, wanawake wanatembea kilomita mbali kufata maji. Lakini angalau kwa sasa hivi maji wanaweza kuyapata kwa unafuu, hata pale ambako hayajapatikana angalau yapo kwenye mchakato wa kuweza kupata maji. Hivyo basi wamama wanapata matatizo makubwa hususan vijijini, lakini wanapopata mtu wao wa kuwazungumzia, wa kuwatetea, hususan kama Rais Magufuli, ni lazima tumuunge mkono kwa kugombea. Tunapogombea tunakuwa tumejijenga wanawake na tumemjenga yeye mwenyewe, kuonekana kwamba kweli hawa ninaowasaidia wanathamini mchango wangu, hususan wamama wa vyama vya siasa. Tusibaki nyuma, tujitoe, kwa sababu tumeshampata mtetezi. Tumegundua hasa hivi vyama vingine ambavyo vimetangulia wa chama chake, kwa kweli rushwa imepungua. Wamama walikuwa wanaogopa kugombea kutokana na rushwa zilivyokuwa zimekisiri kwenye vyama vya siasa, lakini sasa hivi rushwa imepungua, TAKUKURU wako macho, hawalali. Hivyo basi wamama msiogope, njooni TLP, mlango uko wazi. Sisi tunamuunga Rais Magufuli mkono, ametetea wanyonge, anaendelea kuwapigania, amekusanya kodi, amezilinda rasilimali za nchi na kuziboresha na kuzilinda, ametengeneza viwanja vya ndege, ametoa elimu. Ni mambo mengi sana ya Magufuli huwezi kuyamaliza, na bado tunaendelea kumsapoti, anaendelea tena miaka 5. Uchaguzi huu lazima apite, na ndio maana sisi tulimuunga mkono. Tunamuunga mkono sisi, tutapiga kampeni, tutahakikisha anapita na ataendelea kuboresha sana, kuilinda taifa letu, kulijenga taifa letu, kulinda rasilimali za nchi, lakini kuwalinda Watanzania kwa ujumla bila ubaguzi. Wamama karibuni sana. Mimi ni mwanamke mwenzenu, ni makamu mwenyekiti, fomu ziko hapa. Hata yule mama atakayekuja akasema mimi sina hela ya fomu, nitamtolea gharama ya fomu, mradi afike kama mwanamke. Madiwani tunawaomba jitokeze, wabunge jitokezeni. Mama mwenzenu nipo kama makamu mwenyekiti, nitahakikisha mnalindwa kwa gharama zote. Uzuri Mheshimiwa Mrema analinda sana wamama, msiogope. Kuanzia kuingia mlangoni, njoo na vifua mbele mkijua mama atatupokea. Karibuni sana na asanteni sana.
Waandishi, nadhani tunaendelea na jukumu lile lile la kuendelea kuhamasisha vijana waweze kushiriki katika shughuli za uchaguzi. Tumeona katika taifa letu kwa asilimia kubwa sana hata uandikishaji wa wale wapiga kura inaenda, idadi kubwa iliyojitokeza ni vijana. Tunavyoongelea vijana tunamaanisha watu ambao kwenye umri wa miaka 18 na kuendelea hadi 45. Kwenye chama chetu pia tunawatambua kama bado ni vijana. Kwa hiyo tuna idadi kubwa sana ya kundi la watu ambalo ni wanaenda kufanya maamuzi ya nchi hii katika kupiga kura. Lakini pia tumeona vijana wengi wameaminiwa na Mheshimiwa Rais katika nafasi mbalimbali za uteuzi, lakini pia katika nafasi mbalimbali za kugombea hata katika vyama vingine. Na sisi kama TLP, kama mnakumbuka vizuri, mwezi mmoja uliopita sisi kama umoja wa vijana tulitoa rai kwa vijana wote bila kujali itikadi zao za vyama wajitokeze kwa wingi, wagombee nafasi katika maeneo mbalimbali, waweze kushiriki katika nafasi za maamuzi. Tumeona wameshiriki wengi katika nafasi mbalimbali, lakini kwa sababu chama chetu cha TLP kimefungua milango ya uchukuaji fomu katika ngazi za udiwani na ubunge, tunawasihi vijana baada ya kuendelea kubaki, kuendelea kuwa washabiki au kufanya namna nyingine yoyote, tunawakaribisha nao waweze kuchukua fomu ili mwisho wa siku nao wawe sehemu ya kufanya maamuzi, wawe sehemu ya kushiriki katika kuletea maendeleo katika taifa letu. Nadhani kwa mfano, nitoe mfano mdogo tu kwa sasa hivi tukiangalia hata katika leti kubwa, makamu ameongelea swala la wamama, lakini pia kuna wamama ambao tunasema ni mabinti vijana bado wanaendelea kuwa na miaka Ambao wako 18 hapo 20 na kuendelea kidogo, na wenyewe pia tunawasihi kwamba jukwaa la sasa hivi hata tukisema kwenye ule usawa mnaosema asilimia 50 kwa 50 ionekane hata kupitia nafasi hii. TLP imewapa nafasi ya kutosha, fomu zinatolewa kwa gharama nafuu sana, pengine tofauti na vyama vingine. Kwa hiyo tunawakaribisha muweze kushiriki, muweze kuja kwa pamoja tukajenga uchumi wa nchi hii. Rais wetu ameendelea kusisitiza sana sana kwamba maendeleo hayana chama, na tunaona kabisa kweli hata vijana wengi wanaotoka kwenye maeneo mbalimbali wanashiriki katika ujenzi wa taifa letu. Kwa hiyo ni wasihi vijana, kwa sababu mimi kama kijana mwenzenu, mwenyekiti wa vijana taifa, nimeshatia nia kugombea jimbo la Kibamba, na nadhani nimeanza muda mrefu kidogo, na watu wa Kibamba walishakuja wakatuandikia barua kwamba wamechoshwa na mbunge yule aliyokuwepo, na tunashukuru Mungu amesema hagombei tena. Kwa hiyo tuwasihi vijana muweze kujitokeza ili fursa inapokuwa inatokea hii hapa, tujitahidi tuweze kushiriki kwenye vyombo vya maamuzi, kwenye mabaraza ya madiwani na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana, nadhani tutaendelea kushirikiana. Tunawakaribisha ofisi yetu iweze kufanya kazi na nyie.
Ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.